Karibu Nia 24 TV, jina langu ni Samson Simon. Mkuu wa wilaya ya Morogoro Albert Msando amesema chanzo cha mafuriko yaliyotokea hivi karibuni wilayani humo ni ujenzi holela wa makazi ya watu katika mkondo wa maji na si ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kama inavyozungumzwa. Akipokea msaada wa chakula kutoka Samaki Sports kwa ajili ya waathirika wa mafuriko hayo, Msando anasema.
Niwapongeze wote ambao mmeamua kuchangia wahanga wa mafuriko. Kadhia ile haikuwa ndogo. Najua kuna watu hapa ambao wameathirika. Ile kadhia ni kubwa, lakini nitumie fursa hii kueleza kwamba changamoto yetu haikuwa kwamba mvua ilikuwa nyingi. Changamoto yetu ni kwamba maji yalikuwa mengi, tumejenga kiholela kiasi kwamba maji yanashindwa kufika mto Ngerengere. Maji yanapokusanywa kwenye barabara hii hapa, ukienda pale mizani ya zamani, ndipo maji yanapovuka upande wa pili, yanaingia kwenye shamba la Mkorea, yanaanza kutafuta ni wapi yafike mto Ngerengere. Haikuwa mvua. Sasa yanapovuka pale, ukifuatilia ule mkondo wa maji, lile korongo la asili, kote huko tumejenga. Mtu anakwambia ni SGR, sio SGR. Kwa sababu SGR wanachofanya wao mita 50 kulia, mita 50 kushoto, wanavusha maji. Yanaendaje Ngerengere? Hilo ndio swali la msingi tujiulize sisi sote. Yanapita wapi? Kwa sababu tulijenga bila kufuata mipango miji. Kwa changamoto hii sisi kama serikali tumeichukua na tunaenda kuifanyia kazi. Tutahakikisha kwamba tunatafuta njia ambayo tutayapokea yale maji yanayotoka mlima Kikundi, mlima Lukobe na milima mingine, tuweze kuyafikisha Ngerengere, ambayo itatulazimu baadhi ya maeneo tuyabomoa. Sasa mtakaposikia kwamba tunabomoa, sio kwa sababu serikali haithamini nguvu za watu, lakini ni kwa sababu hatuna namna, ni lazima tuondoe kadhia hii. Kwa mimi niwapongeze na kuwashukuru sana kwa kuguswa kuwasaidia wahanga wa mafuriko haya. Wengi wameathirika, nyumba zimebomoka, vyombo vimepotea, wengine hawajui wanakula nini, wanavaa nini. Kwa mimi nawapongeza sana kwa namna ambavyo mmeguswa.
Maeneo mengi walipata mafuriko, lakini ya Lukobe na Kihonda kwa Chambo yalikuwa yana madhara makubwa kwa wenzetu. Wengi mlioona kwenye TV, lakini wengine walikuja wakajionea wenyewe kule. Wenzetu nyumba nyingi zimeanguka, lakini mbali ya nyumba kuanguka, lakini vyakula vyao, nyumba zilizo nyingi, nyumba imebaki, maji yameingia ndani, yamesababisha maafa makubwa. Kwa hiyo nikushukuru sana mkurugenzi, wakurugenzi wa Samaki Samaki, lakini na wananchi. Lakini nitoe wito kwa mtu yeyote, maana shida ya wale wenzetu haijaisha kusema kweli. Wengi ukiangalia bado hawana mahala pa kulala, lakini zaidi anaweza kalala popote pale, lakini hawezi kula. Kwa hiyo niombe nitumie nafasi hii, tumekuwa tukisema mara nyingi wale wanahitaji msaada, kila mtu anayejisikia, sio waliopo hapa na wengine ambao wako nje ya hapa, tuweze kuwasaidia wenzetu wale mpaka maisha yao yatakapotengamaa, ili wajue wanafanya nini. Lakini kwa sasa ni kipindi kigumu sana kwao. Kwa hiyo mkurugenzi, mmetoa mfano kwa wenzetu wa Morogoro, niwaombe sana wananchi wa manispaa ya Morogoro waige mfano wa Samaki Samaki. Kutoa sio lazima mtoe kikubwa, chochote kile ulichojaliwa. Nimeona watoto wakileta hata 100, hii itafika kwa mlengwa, atanunua chochote kitu. Kwa hiyo nikushukuru sana, nikushukuru sana Mheshimiwa DC, niwahakikishie msaada huu utafika kwa walengwa kwa 100%. Asante.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepata kitu hiki kidogo cha kuanzia. Tukiendelea kupata kingine inshallah tutasaidia wenzetu waliopata majanga ya mafuriko. Kwa tunakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya upokee hiki kidogo cha kwetu, waende ukawafariji wenzetu na wao kidogo angalau wawe kidogo wamefarijika.